Habari?
Safi za kwako.
Salama, unaendeleaje?
Karibu.
Umependeza mwenyewe.
Asante.
Vipi? Nani huyu? Nani? Mwaipopo. Ameshafika kazini?
Mwaipopo? Eh, tulomleta juzi. Hata hajafika bado.
Mpaka saa hizi saa 3:30.
Oho. Acha tu mimi nikae kimya, hata nisiongee sana.
Okay, maybe. Vipi lakini utendaji wake wa kazi kwa hizi siku mbili tatu?
Onekana na mimi. Ametepeta huyo. Sijui ni mtu wa wapi.
I wonder.
Yaani ni kichekesho.
Okay.
Huwa hafanyi usafi, yaani ukipita huko utaenda mwenyewe utaona.
Ila una maneno.
Nakaaga tu kimya yani madam. Huyo mtu wako.
Nitamani. Umekunywa chai lakini?
Itakuwa na njaa nayo hapa ina.
Basi utaagiza chai, mimi niko ofisini.
Aya madam.
Sawa.
Penye nakupenda.
Nakupenda pia.
Unafaa kabisa wewe madam. Mwaipopo wako. Mwaipopo, Mwaipopo.
Asubuhi.
Wewe Mwaipopo. Njoo. Kwa hiyo umekuja na hiyo spidi kwangu. Maana yake nini? Na nenda kumwambia kila kitu kwamba wewe ni mzembe, kazi hujui, deki huwezi kupiga, ni mchelewaji.
Deki mimi siwezi kupiga deki.
Na juzi umepasua ndoo.
Si kwa bahati mbaya, maana ni bahati mbaya.
Umelegea, yani umelegea, yani upo upo tu, yani umelegea.
Kafika muda mrefu bosi.
Ndio kafika muda mrefu. Ofisi gani wewe umewahi kuona kwamba bosi anafika kabla ya mfanyakazi? Kila siku nakwambia uwahi.
Amekasirika.
Ah, nakuchekea.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eh.
Naianza kazi kwa jina la Mungu Baba. Fasta tu mamangu, namaliza chap chap, usimwambie bosi. Yaani chap chap hapa namaliza. Fasta tu.
Nitakufurahisha.
No, no, no.
Duniani kuna mapito ambayo kweli mwanadamu hupitia.
Yes, ndio.
Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito yanavunja moyo.
Mwaipopo.
Naam madam, habari ya asubuhi.
Salama, karibu.
Samahani sana bosi wangu, nimechelewa kidogo leo. Samehe sana, unajua usafiri kidogo da. Daladala hizi zinachelewesha foleni sana Dar es Salaam, kwa hiyo nimechelewa kidogo leo. Tafadhali nisamehe bosi wangu, nisamehe sana.
Mwaipopo.
Samehe bosi, samehe.
Hautaki kufanya hivyo. Usipige magoti tafadhali.
Samehe.
Hebu inuka.
Samehe sana, samahani sana.
Usiwe hivyo. Sasa umekuaje siku hizi?
Samahani.
Yaani sijui umekuaje, huko sawa.
Niko sawa tu bosi.
Umekunywa chai?
Hapana, sijali.
Bado ya chai.
Chai, ai. Mwaka wa tatu bosi, chai zinajua wapi chai? Nitatoa wapi hela ya chai? Kula kwenye mti hapa. Sawa.
Basi hapo utakuwa unakunywa chai kila siku asubuhi. Lakini sasa ujitahidi basi bwana, huwa unawahi kazini, pia unafanya kazi vizuri.
Sawa.
Ukiona una changamoto yoyote utamwambia yule dada pale mlinzi. Sawa, atakusaidia.
Yule pale. Sawa.
Sijui, alafu nitakununulia koti jingine. Mimi ile sijalipenda. Sio umekuwaje yani siku hizi? Unajua wewe ni mkaka mzuri.
Bosi, samahani bosi.
Una kwa muonekano fulani ni vile tu hivyo, siku hizi maisha yamebadilika. Alafu hizi nywele zako hizi, Nipeleke saluni kanyoe. Si ndio?
Nitashukuru sana bosi wangu. Jua kali bosi. Jua kali.
Jali.
Yaani
This is for you. Utakunywa chai.
10,000. Chai nyingi bosi.
Sasa ya kwako utakunywa.
Chai tu hii.
Yaani wewe ni mtu fulani hivi.
Sasa nakushukuru sana.
No, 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 usifanye hivyo. No, no.
Se 10,000.
Uwe na kazi njema basi.
10,000 ngumu kuishika bosi wangu.
Hebu acha mambo yako bwana. Ulikuwa unashikaga hizo umesahau?
Mungu Zamani. Zamani. La, sijashika hela siku nyingi. Nakushukuru sana mama. Mungu akupe maisha marefu.
Karibu. Na pia.
10,000.
Sawa.
Leo siku nzuri. Haya bosi, asante sana.
Sawa. Wako ni mtu ana vitu vyake, sema tu ndo hivyo. Nikae nafasi yangu ya ubosi kwanza.
Mwenye wivu
Ngoja nitaendelea kidogo nikapige chai kidogo pale.
Hujamaliza kazi. Umekuja kula humu ndani.
Nitamaliza katika.
Usi unajua kufanya kazi.
Ngoja nipige chai kidogo. Si unajua mambo ya hapa na pale mama. Chai kidogo pale nakuja, naendelea.
Fanya unachojisikia.
Eh?
Fanya unachojisikia babu.
Wewe chai umekunywa au una hela?
Sijani.
Utakuwa una hela wewe.
Wewe unayo.
Twende tukanywe chai. Nini? Nikupe?
Maajabu ya Musa.
Nikupe. Pesa ipo, don't worry. I'm coming back soon.
Na Kiingereza juu.
Okay, madam?
10,000 tu inakuongelesha hivyo.
You know, madam, I'm coming back soon to clean the office.
Utameza ulimi. 10,000 inakuongelesha hivyo kwa imoko.
I'm very, very, very okay now.
Wacha.
10,000 nazungumza. Wewe vipi bwana? Eh?
Ombea adui yako aishi siku nyingi.
Leo ndo nimejua thamani ya X. Shule kule mwalimu wa math alikuwa anatuuliza tafuta thamani ya X, sikuwa najua maana yake. Kweli leo ndo nimejua thamani ya X. Amenipa 10,000. Nikapiga zangu chai ya dadi. Hatari hiyo.